Sunzua wa sehemu za siri ama genital warts kama wanavyotambulika kitaalam ni moja kati ya magonjwa ya zinaa ambayo yanasababishwa na kirusi anaitwa herpes simplex virus. Huyu virus huwa anasababisha sunzua, wanakuwa ni kama vinyamanyama vinakuwa vimeota kwenye sehemu zako za siri. Zinaweza zikatokea kwenye njia ya haja kubwa, zinaweza zikatokea kwenye sehemu yako ya uzazi kwa upande wa mwanaume, kwenye kichwa cha uume mpaka kwenye korodani. Kwa upande wa mwanamke huwa zinatokea kwenye mashavu ya uke. Huwa zinaweza zikakua mpaka kufikia hatua ya kuziba ile sehemu yote ya uke kwa mwanamke, lakini pia zinaweza zikasababisha hata mwanaume anakuja kupata maumivu baadaye anapokuwa anashiriki tendo. Vinakuwa ni vinyama, vinakuwa na rangi ya ngozi. Haya magonjwa huwa yanaweza kupatikana kwa kushiriki tendo la ndoa tu. Ina maana ukishiriki tendo la ndoa na mtu ambaye anakuwa na hii tatizo la sunzua wa sehemu za siri, basi na wewe utapata huu ugonjwa. Tofauti na magonjwa mengine ya zinaa, huu ugonjwa hauwezi kuzuilika kwa kondom. Kwa hiyo namna nzuri ya kujizuia na huu ugonjwa ni kujizuia kushiriki tendo na mtu ambaye ana maambukizi au kuwa na mwenza mmoja mwaminifu ambaye hana maambukizi. Kutumia kondomu hakutakusaidia kuzuia huu ugonjwa kutokana na kwamba huu ni ugonjwa ambao wale virus huwa wanahama kutokana na migusano. Kwa unapokuwa unashiriki tendo utavaa kondomu itakukinga sehemu zako za mbele za uume, lakini sehemu ya korodani na sehemu zingine zitakuwa wazi. Kwa hiyo ikitokea tu zile sehemu zimegusana na sehemu ya mwanamke au mwanaume anapokuwa na yale maambukizi, basi utapata huu ugonjwa wa sunzua wa sehemu za siri. Wasiliana na Dr. Budodi kama una hii changamoto ya sunzua wa sehemu za siri ama genital warts au una changamoto nyingine yoyote ya magonjwa ya zinaa, ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, tiba mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.